Juzi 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 Kanyari ametupa maneno makali kwa huyo Pastor Levin mpaka
Mapasta fake. Pastor fake. Fake pastors. Shut up. Fake pastors. Fake pastor. My fake pastor. My fake pastor. Fake pastor. Fake pastor. I'm telling you, you are fake. Prove me. Nifanye kiwete saa hii kama wewe nabii wa ukweli. Nakwambia nifanye kiwete saa hii kama wewe nabii wa ukweli. Sema nisiamke usiku. Hawa washirika wako unadanganya, unafikiri mimi ni kondoo kama wewe. Eh? Afadhali mimi. Afadhali mimi. Thank you. Mimi nakwambia hata afadhali Peter Kioi. Peter Kioi amepigana na watu hapa.
akamwita shoga, akamwita majina mengi, akamwambia kuwa anajibleach, akamwambia maneno mengi,
Mikono yangu ndio hii, kama unataka kuona ndio hiyo. Umeona Narcos? Ndio hizo, ndio hizo. So what else? Teresa Judy, wasikutisha, watishe nani hao? Watishe nani? Unajua kama ningekuwa wakutishwa singekuja TikTok, singekuja. Sasa nitishwe juu ya nini? Juu ya uongo na upuzi.
maneno mengi. Mbona hatujaenda kumtroll huyo? Hmm? Kanyari ni mchungaji wa kanisa, anatongoza mpaka wanawake tunawaona, ana entertain uchafu. Juzi amemruhusu, yani like, hebu angalia yule msichana anaitwa sijui anaitwa Kanini, anaitwa Alice Kanini.
Alishi. Hi guys, welcome back to our channel. This is the Ivano TV and guys, as you can see from the guest, tuko na mgeni hapa leo. Tunataka kuongelelea Bahati na bibi yake ambayo ni Diana kwa sababu wamekuwa wakitrade for the longest time. So, karibu sana bestie.
Asante sana Ivano, japokuwa imekuwa muda mrefu hatujakuwa tukiongelelea. Kwa wale hawanijui, naitwa Shakila. Yes, leo tulikuwa tunataka kuongelelea kuhusu hii familia ya Bahati na mke wake. Kozio. Unajua kuna watu ambao yani unapata wanaongea vitu negative kuhusu ile familia. So karibuni sana kwa The Ivano TV.
Okay, asante sana Shaki. Wewe una maoni yepi? Unataka kutuandalia chai? Karibu sana na usiogope, feel at home.
Okay, asante. Yes. Kuna hizi story ambazo wanga zinaendeleanga kuhusu huyo Bahati na mke wake, ambazo kwa upande mwingine ukisikia watu wanavyoongelelea kuhusu ile familia, kwa wakati mwingine ni jealous, kwa sababu ukiangalia Bahati na ukiangalia mke wake, wale watu wanafanya zile vituko kama wameshirikiana wakiwa wawili, na hakuna mtu ambaye anayelazimishwa. Wote wanakaa chini wanadiscuss ni kitu gani watapost, ni kitu gani wataweka kwa mitandao yao. So sidhani kana kwamba kuna mtu ambaye anakuanga yani amelazimisha mwenzake. So kuna hizi story ambazo nimesikia kwa YouTube channel ya mtu mwingine wakimuita yani yule, wakiita yule familia kuwa eti, wakiita yule mwanamke kuwa eti Delila, wakimuita majina kama hayo, ambapo kwa upande mwingine sio vizuri. Unaona, kama Bahati alidanganywa na mke wake, akadanganywa na Diana, atoke kwa gospel aingie kwa secular. Kuko na wasanii wengi ambao walikuwa kwa gospel na wametoka. Sasa watuambie hata hao kakina Delila wao ni kina nani? Eh? Kuna huyu Willy Paul. Willy Paul alikuwa ni msanii kwanza. Willy Paul ana sauti nzuri sana na alikuwa anaimba gospel nzuri sana, lakini halitoka. Sasa Delila wake ni nani? Kwa sababu inakuanga yani like ni kama yani watu wanatakanga kumtroll huyu mwanamke katika ile familia aonekane yani yeye ndio mbaya kabisa. Unajua hakuna kitu kibaya na ama hakuna shame mbaya yani kuingililia mtu na yeye mtu hata hana shughuli na wewe, eh? Ukiangalia wale ile familia sio mtu mmoja anayewaongelelea, ni watu wengi wanaomwongelelea.
Unaona, juzi aliposti mtoto wake akiongelelea yule Bahati akisema kuwa eti yule mtoto ambaye alimuadapt, Bahati akiongelelea kuwa ni kana kwamba ana regret. Unaona, ile ni kitu alikaa chini wakaongea, wakadiscuss, wakaona waposti kule. Unaona, sasa sisi wa Kenya ni kwa nini inatuuma zaidi kama wahusika haiwaumi? Unaona, 'cause hebu acha nikuulize nanio Ivano, mimi umeposti picha ya mtoto wako pale kwa ninio, kwa channel yako umeposti, ndio nitakuja, ndio nikushauri, ni kwa sababu we ni rafiki yangu, nikuja nikushauri, nikwambia aje Ivano, hii kitu yenye unaposti hapa kwa mitandao sio vizuri, sio vizuri, lakini sio kukutroll. Kwa sababu ya nini? Kama wewe mwenyewe kama mzazi haikuumi, mimi kwa nini niume? Wewe una sababu zako kuongea vile, una sababu zako kwenda kuposti kitu kama kile pale. Unaona, hawa ni watu wenye mikiki. Unaona, mimi sioni hizi vitu zenye watu wanazosema kuwa eti Bahati alitongozwa na Diana, sijui Diana ni mkubwa kuliko Bahati. Hizo vitu ni vitu ambazo zinafanyika, watu wanaoana, hata kama mtu si kuna wanawake wengi wameolewa na wanaume ambao hawako chini ya umri. Hebu angalia Esther, hebu angalia, mbona uwanga tunapiga tu hapa kwa Diana, tunapiganga tu hapa kwa Diana. Why? Kwa nini sio kwa Esther? Eh? Kwa nini sio kwa Esther? Diana ndiyo amezaa na yule mwanaume wake watoto kama watatu nafikiri. Unaona, Esther hajazaa na pengine hata kuja kuzaa, umri umeenda kabisa na umepita kabisa. Mbona hatupigangi huko? Mbona hatupigangi mikuki huko? Basi hapa tu kwa Diana. Hapa kwa Diana kuna nini? Hmm? Hapa kwa Diana kuna nini? Kuzi kila kitu anachokiposti huyu mwanamke huyu Diana na huyu bibi na huyu bwanake, Wakenya wanakuja wanaanza kuongea, ni nini hii mnatupostia? Oh, sijui mko na mnaleta aibu kwa watoto. Oh, sijui mnaleta sijui nini. Oh, wao ndio wamekaa chini wakasikizana, wale ni watu wanapendana. Alafu hebu niulize Wakenya, hii gospel yenye mnasema kuwa Bahati alitolewa akaingizwa huku eti sijui kwa ushetani, hebu niwaulize, eh? Kwani huko kwa gospel kuna nini kizuri ndio Bahati atoke huku kwa secular arudi tena kwa gospel? Kuna uzuri gani kwa gospel? Kuna uzuri gani? Kuzi kama ni huko kwa gospel wanapigana kila siku. Wanarushiana maneno kila siku. Si juzi nanio anaitwa aje? Kanyari na Levis wametoka kurushiana maneno kwa mitandao. Si wametoka kurushiana maneno kwa mitandao. Sasa mbona wasimalize hizo vitu huko ndani, basi wanakuja huku kumaliza huko? Wangekimbizana na hao wakamaliza shida huko ndani. Huwezi kuwa yani unakuja huku nje, yani mimi nitoke kwangu niache moto na waka kwangu niende nikazime kwa jirani, haiwezekani, haiwezekani. Eti mimi nianze juzi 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 Kanyari ametupa maneno makali kwa huyo Pastor Levin mpaka akamuita shoga, akamuita majina mengi, akamwambia kuwa anajibleach, akamwambia maneno mengi, maneno mengi. Mbona hatujaenda kumtroll huyo? Hmm? Kanyari ni mchungaji wa kanisa, anatongoza mpaka wanawake tunawaona, ana entertain uchafu. Juzi amenini amemruhusu, yani like, hebu angalia yule msichana anaitwa sijui anaitwa Kanini, anaitwa Alice Kanini, si ndio?
Alicia, Alicia Kanini.
Yes, vile alivyokuwa anazozifanya zile vituko, lakini Kanyari alichukulia lile jambo na kumwonyesha yule msichana kuwa it's a normal, ni kitu normal tu, eh. Kwa nini? Kwa nini mbona hatujaenda kumaliza hiyo vita ya hao? Kwa sababu mimi sioni kitu kizuri kinachokimbililiwa huko kwa gospel. Mimi sioni kitu kizuri. Watu wa gospel wanapigana kila tena vita mbaya. Hakuna watu wabaya kama hao walioko hapo kanisani. Hao watu ni wabaya sana, wanaweza wakakuua hata within a minute. Kama ni wivu, kaufuate kanisani. Kama ni watu kuoneana, kuendeana kwa uchawi, enda ukaufate kanisani. Yaani wachawi wakubwa utawapata kanisani. So ni kitu gani hiyo kubwa mnayomuitia yani Bahati akuje kanisani?
Bahati.
Ni kitu gani mnachomuitia huko aende kanisani eti aende akaimbe? Ni kitu gani kizuri hicho chenye kiko huko? Kwa kila siku tunaona mnapigana, eh? Mi sioni kitu kizuri. Yeye mwenyewe kaamua. Kitu ya kwanza, kila mtu ana uamuzi wa kuamua maisha yake, ataishi vipi. Unaona eh? Ivano, una maisha yako, una haki ya kuamua maisha yako utaishi vipi, si eti upangiwe vile utakavyoishi. Unaona eh? Wao wameamua maisha yao wataishi vipi, wameamua kuishi hivyo mitandaoni, mitandaoni, wakifanya zile vituko mitandaoni, mitandaoni, na ni kama yani sisi ndio wajinga, kwa sababu washajua ni kitu gani tunachotaka kusikia. Ndio maana yani wanatufinya kabisa, yani nyinyi mkiongea kwa hili, nao wanakuja kesho wanakuja na lengine. Haya, kuna hiki kitu chengine, Bahati alikuwa amevalia sijui vazi fulani la bluu na lilikuwa na mapambo fulani, unaona eh? Halafu ameshika fimbo ambayo ilikuwa na hapa kwa kushikilia kulikuwa na nyoka. Watu waliongea hicho kitu, watu waliongea kuhusu hicho kitu. Hizo fimbo si zinanunuliwa tu huku madukani tu? Kwani kuna mahali specific, yani kuna watu ambao zina, yani zile fimbo kuna mahali yani special na zinaenda kununuliwa na watu special. Yani mtu kama mimi siwezi enda nikanunua nikitaka, si zinanunuliwa. Ivano, ingia hata kwa Shein, ingia hata kwa Shein, kuna hizi bangili zenye zinavaliwa mguuni, unaona eh? Ziko na michoro kama ya nyoka, zingine zinavaliwa mkononi, zingine zinavaliwa huku kwa shingo, zina mchoro mpaka kama wa nyoka, unaona. Alafu watu wajue nyoka ni kiumbe cha Mungu, nyoka ni kiumbe. Kuna vitu mingi ambazo ziko na sumu kuliko nyoka. Kama ubaya wa nyoka ni kuwa na sumu, kuna vitu mingi zenye ni mbaya kuliko, yani ni mbaya kuliko hata neno. Kwani shetani si anatumia umbo la binadamu? Binadamu ina maana ni ibilisi. Shetani si anatumia umbo la nini? Umbo la kobe, anatumia la umbwa, anatumia la panya, anatumia yani, shetani anaweza tumia kiumbe chochote akajifanya akijibadilisha kiumbe chochote, lakini haimaanishi kuwa yani kuwa eti Bahati amekuja na fimbo ya nyoka, fimbo yenye iko na mchoro wa nyoka, basi yule ni devil worshipper, sijui ni nini. Alafu yeye ndiye anajua. Unajua hiyo kusema hivyo ni kama kuingililia maisha ya mtu personal na Mungu wake. Yeye ndiye anajua siri zake na Mungu wake. Sisi hatuna mbingu, akihukumiwa atahukumiwa yeye. Eh? Hii mambo ya kusema eti kuwa yeye ndiye alidanganya Diana, yeye ndiye alidanganya Bahati. Bahati ni mtoto, ni mtoto ili adanganywe. Aya, ukiangalia hao watu wanaendelea day by day, wale watu wanaendelea. Tukiongea huku unaona vitu zina nini, wanaendelea kila wakati, kila siku wale watu wanaendelea, wale watu wanaendelea na kupanda, wanaendelea tu na kupanda, na sisi tunaendelea tu kuwa troll. Tulianzanga kuwa troll hata kama hawana nyumba, walikuwa wanaishi nyumba ya kurent. Saa hii wako na nyumba yao yenye wanaishi, nyumba yao yenye wamenunua. Wako na magari zao zenye wanatembelelea. Wacha nikwambie, kwani nani? Hebu niwaulize, kwa sababu wenye walikuwa wanamwongelelea hivyo ni wanaume. Hivi ni mwanaume gani ambaye atamani kuwa na mwanamke mwenye akili kama mke wa Bahati? Eh?
Wacha nikwambie, ukashikana na mwanamke ambaye hana akili utarudi chini. Bahati lao angeshikana na mwanaume na mwanamke ambaye hana akili angerudi chini, angerudi. Angalia mtu kama Willy Paul, akidunga hapa anadunga pale, akidunga hapa anadunga pale. Hebu angalia maisha yake, hakuna sauti mzuri, lakini hebu angalia penye yako saa hii. Kwa sababu ya nini? Kushikana na wanawake ambao hata hawana dalili ya kumletea kitu yoyote ya maana. Lakini Bahati alijitambua akamwoa Diana. Hebu nikuulize, mimi nikiweza kuwa na mwanaume alafu nipate mwanamke kama Diana, hata kama wanasema eti mwanamke mwenye anayeitwa Diana ni mtu wa kukalia mume wake, alafu kama kukaliwa ndo kule, basi huyo mke ni mzuri. Kama kukaliwa ndo kule, basi huyo mke ni mzuri. Kila mwanaume anatamani kuwa na mwanamke kama Diana mwenye analeta maendeleo katika boma, mwenye anapush mwenzake, mwenye anamuonesha hapana, tupite hapa. Sasa kama aliona gospel hakuna kitu inaleta, mbona asiingie kwa secular? Nani aliwaambia kuwa mtu akiimba secular, mtu akiimba gospel ndio kuingia mbinguni? Eh? Nani aliwaambia mtu akiimba gospel ndio ataingia mbinguni? Kwa hakuna wazinzi wakubwa kama watu wa kuimba gospel, ni wazinzi ajabu. Juzi sinanio anaitwa aje huyu Mkamba wa kwetu, si tulimwona akiingililiwa nyuma tena na mchungaji last year,
Katongwa.
na alafu na ni msanii wa gospel. Hakuna wazinzi wakubwa kama hao wa gospel. Ni acha nisiongee vibaya, ni vitiaji ajabu, ni wazinzi wakubwa, both men and women. Aki familia imekuwa ikiingililiwa kila wakati, kitu watakacho post, hakuna kitu yenye wataposti yani ionekane ikiwa nzuri. Kila kitu ni kibaya, kila kitu ni kibaya katika kwa Wakenya. Kila kitu ni kibaya. Ni lini wataposti kitu kizuri Wakenya wafurahie? Wakiposti gari wanataka number plate. Number plate ya nini? Ni ya kwako. Wakiposti nyumba wanataka vyeti vya nyumba ya kwako, nyumba ya kwako. Eti Diana, mwanamke mwenye anayeitwa Diana anakwanga yani haolewi, hawezi pata mume. Hivi ni jina gani la kiume ambayo ukiitwa huwezi pata mke? Mbona mabaya yote tu ni kwa wanawake? Hmm? Ni jina gani la kiume mtu anaweza akaitwa huwezi pata mke? Basi ni jina tu la kike tu, la kike tu, eti wewe ukiitwa Diana huwezi, huwezi, huwezi. Mbona wale watu wanaendelea tu? Mbona wako na raha tu? Mimi natamani hayo maisha. Ama Ivano, utamani hayo maisha yenye akina Diana wanaishi? Tuongee tu ukweli.
Natamani.
Alafu hivi nani atamani, mwanaume mgani atamani mwanamke mwenye akili kama Diana? Diana ana akili sana. Ingelikuwa ana akili, Bahati angefika hapo penye yako. So hizi vitu zenye wanazoziposti eti akina watoto waposti sijui nini, wanakaa chini wanasikizana. Na kama Diana, kama Bahati alitongozwa akiwa mdogo ama alidanganywa, saa hii ni mtu mzima, saa hii ni mtu mzima, basi haone anachokifanya ni kibaya. Mbona anaendelea kufanya hivyo? Mbona anaendelea? Si abadilike? Si saa hii ni mtu mzima basi. Wacha nikwambie nanio Ivano, mwanamke hata kama amemzidi mwanaume fulani umri, siku zote mwanamke ako chini. Unaona, siku zote mwanamke ako chini. Bradhangu mwenye ananifuata, hata kama ananifuata namba gani, na babangu akuwa amekufa, atakayesimamia mali yangu ni bradhangu. Mbona amekuwa mkubwa kuliko mamangu?
Mbona akuwe mkubwa kuliko mamangu? Mbona mamangu asisimamie mahali? Ni kwa sababu mwanaume siku zote hako juu. So tutambue hata kama Diana umri wake ni mkubwa kuliko Bahati, lakini siku zote mwanaume ako juu, mwanaume ni kichwa. So Diana ni mdogo, ni mdogo sana pale kwa mume wake, ni mdogo kwa sababu yeye ni mwanamke, hako sehemu yake kama mwanamke. Wale watu hatujawahi waona wakikosana kwa mitandao, akaleta kwa mitandao, si eti kana kwamba hawakosanangi, wanakosana, lakini hatujawahi waona wakileta kwa mitandao. Kwa nini? Kwa nini maselebu wangapi wanaokosana alafu wanatuletea aibu zao kwa mitandao? Lakini unaona huyu mwanamke ni mwanamke mwenye akili, hajawahi leta aibu za Bahati kwa mitandao, hajawahi eti wamekosana alafu wanaburuvuza kwa mitandao. Unaweza ukaona Bahati na Diana vile anavyo akili, alivyo na akili Diana, haki ya Mungu, Diana ana akili kubwa, ila watu ndio wanakuanga yani kila wakati kumuingilia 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 kumuingilia. Yani Wakenya hakuna kitu huyo mwanamke ama hiyo familia itawahi posti kikawa kizuri, ni kibaya siku zote, ni kibaya siku zote. Naye Diana, mimi nampendanga vile Diana huwanga anafanyanga, like she don't care. Wewe ongea vile utakavyoongea, yani yeye ni don't care, yeye ataposti chenye anajisikia. Asante sana, ongea kitu.
Yeah, guys, ni ukweli. Sometimes it's good to mind our own business. Vile Shaki amesema ni ukweli kabisa, mimi I support her kwa sababu hata saa zingine unaona watu wamefanya vitu hujui kwa nini wamefanya hivyo. So don't be quick to take someone's yani usijaribu kuumishwa kichwa na mashida ya wenyewe. You just mind your own business, focus on yourself.
Mm.
Yeah, that is what I can tell you. Just be mind your own business, guys. Yeah.
Wasikilizaji, nitawaita hivyo ama nitawaita aje? Nanio Ivano leo ako na usingizi, unaona macho vile amekuwa madogo. Yes, watu wa Kenya tufurahie chenye hiyo familia inatuletea. Sometimes tutake kujua hivi Diana ndo afike hapo, alifanya nini hivi? Kwanza Diana ni kati ya wanawake ambao wanapaswa hata kukaishwa mstari wa mbele kufundisha mtu jinsi ya kumtunza mume, kwa sababu ukiangalia yule mwanamke anajua kutunza mume wake. Tukiongea tu kweli bila chuki, unaona, tukiongea tu kweli bila chuki, yule mwanamke ni mwanamke mwenye anajua kutunza ndoa yake, anajua kutunza. Hivi nani ataletewa? Wewe unajua, yani ni hiyo familia, yani hiyo nyumba vile inakuanga na watu wengi, na hao watu karibu wote ni kama wanaletangwa na Bahati wote. Kuna watu ambao wako, kuna mtoto ambaye ako adopted hapo, kuna sijui nani hapo, kuna mtoto ambaye analelewa hapo, sijui anaitwa Mweni. Hivi nani ni wamama wangapi wanaweza kubali kulea mtoto ambao hawajazaa? Ni wangapi? Lakini hao watoto utawapatanga Diana amewapimia nguo wote wakiwa sawa, anawapenda. Hujawahi ona yani Diana akiingililia yule mwanamke mwingine, akimbagua huyu mtoto yani Diana amepita wanawake wengi sana, wengi sana, yani kitabia na kimienendo ni wanawake wachache sana. Mimi wacha nikwambie, babangu ameoa wanawake wawili, hmm? Lakini yule mke wa wawili ni waya, yule mke wa pili ni waya, haezi lea, sio mtoto, hata mtoto wa mtu mwingine, hata mtoto wa msichana wake hawezi lea, atamtesa. Lakini hebu angalia Diana, ako pale na watoto ambao hajazaa na anawalea wote kwa usawa. Hebu angalia yule kijana, hebu angalia akirudishwa shuleni, yule kijana anapendeza, akivaa anapendeza, anapendeza. Ngoja akue, yani ongezeke kama Sijui ako na miaka ngapi, iongezeke kama miaka mingine sijui 8 huko kuelekea 10. Utaonanga wanamama wenye wako na miaka 40 wanamtamani yule kijana. Yule kijana analewa vizuri, shule anasoma shule nzuri, anavaa vizuri, anapendeza, ananyolewa vizuri. Yote ni kwa ajili ya Diana. Yote ni kwa ajili ya Diana, kwa sababu mwanamke si ndio nyumba, eh? So watu wajue kuwa yule mwanamke ni mwanamke ambaye ameshinda wanawake wengi sana, kwa sababu wale watu wenye nilikuwa nasikia wakimuongelelea yule Diana, ukiangalia vile walipitishwa na bibi zao, ile story yenye alitupeanga hapo awali, eh? Je, angepata mwanamke kama Diana? Diana wametoka chini na huyu nani hawakukuwa wamenini wameinuka. Je, angepata mwanamke kama Diana angeanza kusema amepata Delila? Alafu tuongeenge ukweli, haki ya Mungu, tuache kunini kufichana, tuache kuingililiana katika familia za watu. Angepata mwanamke kama Diana mwenye atakushika mkono ukiwa kwa shida. Wale watu wametoka chini, si ati Bahati alikuwa amejinua kihivyo. Bahati alikuwa anakaa kitu nyingine, yani bado alikuwa tu kwa ule ninio, kwa ule ugeto wake, lakini hao watu wameendelea vizuri. Ona Diana nanio Bahati vile amejenga mwili, vile hako, vile anavaa. So watu waache kuingililia nanio Diana, haki ya Mungu. Si ati kila kitu yani Diana anaingililiwa, Diana anaingililiwa, Diana ndio hivi, eti Diana ni Delila, sijui nini nini. Yani unaingililia mtu mpaka kwa bedroom yake. Wao ndio wameamua kuishi hivyo, wanasikizana, wanakaa chini. Bahati sio mtoto, Bahati sio mtoto. Bahati ni mtu anaelewa chenye anachokifanya, anajua libaya, anajua lizuri, anajua linalompendeza Mwenyezi Mungu, yeye mwenyewe. Kila mtu atahukumiwa kwa dhambi zake yeye mwenyewe. Bahati atahukumiwa peke yake, Diana atahukumiwa peke yake. Wanaume, ushawahi jua kana kwamba wanaume hawajawahi kubali makosa yao wakifanya makosa? Ushawahi jua hivyo? Na ndio maana unaona wanaume wazima wanakaa kumtroll yule mwanamke, lakini hawaoni kosa la mwanaume. Hata wakati shetani alimwendea Adamu na Hawa kule mbinguni, Adamu aliulizwa na Mwenyezi Mungu, mmefanya nini? Adamu hakuclaim kana kwamba amekosea akaomba msamaha hapo hapo. Ndio alikuja kuomba baadaye, lakini kwanza alisema ni huyu mwanamke uliyeniumbia. Yaani yeye mwenyewe haoni kana kwamba amekosea, anaona ni mwanamke mwenye aliyeletewa. Lakini Mungu hakuangalia hilo kwa sababu wote walikuwa wameambiwa. Wote walikuwa wameambiwa. Na kwa sababu huyu Hawa hakuona ile majibishano yenye shetani alijibishana na Mungu, hakuona, hakukuwa ameumbwa wakati huo, lakini Adamu aliona, alishuhudia ile vita yenye ilikuwa kule na vile kiburi ya shetani, aliona kila kitu, lakini mwisho wa siku akadanganyika, akadanganywa, akadanganyika. Lakini lau Hawa angeona vile shetani alivyojibizana na Mwenyezi Mungu, huenda asingejaribika. Adamu aliona. So watu waache kuingililia, yani ni vizuri sana tukasoma kuhusu hizo ni nanio Bahati na Diana ni kioo cha jamii. Ni jukumu letu kusoma kutoka kwao. Hivi yani wamefanikiwa kiaje mpaka wakafikia hapo wamefikia? Tunaona wako na furaha. Ni kitu gani? Ni kitu gani wanachokifanya? Ni kitu gani yani ni kitu gani wanachokifuata? Ni kitu gani kimewafanya mpaka wanakuwa familia yao inaendelea na kukua, wanakuwa na furaha? Yani ndoa ya wale watu yani inakuwa ni new 24/7, ni mpya. Ni mpya tu. Yani wanaishi ni kana kwamba wameshikana leo, wametongozana leo. So ni jukumu letu kusoma kwa hizo familia, lakini sio kuanza kuingilia. Wakati mwingine ni kama ni wivu. Ni wivu. Yes. Hebu malizia, naona dakika zinaenda.
Yeah, so guys, Tuambieni maoni yenu ni gani hapo chini kwa comments, na asanteni sana. Usingizi imenilemea. So tuonane kwa next video. Yeah, and don't forget to subscribe. Bye bye.
Thank you.